Niambie mwanangu West.
Oya, fresh mzee wangu.
Uko poa?
Good good kabisa.
Last time unaniletea video yako to shoot. Ilikuwa ni video ambayo ili burn my mind. Unajua nikisema ili burn my mind ina maana ilinichanganya kwa sababu uliweza kuelezea vitu vitatu kwa wakati mmoja. Yaani story tatu, labda nimepigwa, nimekuwa mtu mwema, alafu baadaye nimeendesha gari. Kwa hiyo ndani ya sidhani hata kama sekunde 30 imepita.
Singo 30 kwamba matukio yote yamekaa ndani ya sekunde.
Ni hivyo? Ya sekunde 30, yes, ndio?
Yeah.
Bwana naitwa Director T-ROMMyx.
Naitwa West Voice TZ. Nimechia EP yangu kali sana nini nafanya mjini vizuri, afu na huyu ndo director wangu ambaye amenishutia. Kwa hiyo tunaendelea na swala letu na jambo letu.
Umeona haikuwa lazima kunitaja mimi ndo director wake, analeta uchawa. Anyways, tugawe kwenye point. Moment ambayo naikumbuka ilikuwa ni ngumu sana kwenye music video yako. Ilikuwa kwenye ile scene ambapo unapigwa na wale raia wenye hasira kali, kama unakumbuka. So ile moment ilinitia ugumu kwa sababu wakati tuna umelala chini pale tumekuwekea magongo kibao nini na yule my assistant director ambaye alikuwa pembeni, rafiki yangu pale anaitwa NSK Bobby Shmoda. Kuna mwamba alikuja na bonge la chupa la miaka ile, umeelewa, bonge la chupa kubwa.
Yeah, kweli kabisa.
Oya, ndio mwizi ndio tumpige. Kaambia mwanangu tuna shoot. So hivi wewe ulionaje? Nadhani uliona
Ile moment kwanza, moment niliona kwanza kabla tujaanza kushuti, nani kuna mwana alisema, oya sikilizeni, hii mitaa mkipiga mwizi watu wanakuja kweli, naelewa. Kwa yeah, kuna mwana fulani alitoa warning kitu kama hicho.
Sikusikia by me, sijasikia.
Kwa hiyo hata vile zile kelele za mwizi kama hazikupigika sana, lakini katika ile situation tulikuwa tunaona watu wanakuja mbio. Wasema inakuwaje bwana, tuna shoot bwana.
Okay.
Naelewa. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni kibao, lakini tumefanya.
Okay, vipi unaonaje video yako na mapokeo? Nadhani mimi nahitaji kwangu mimi sio upande wa mashabiki kwamba nyimbo nzuri, no. Nahitaji kuona kati ya watu ambao umekaa nao wamezungumzaje video yako, music video, I mean music video yako. Watu wamezungumzia vipi? Kuamini kwa ma director aliyofanya kazi, maana hichi ndio kitu ambacho kimesababisha mimi na tunaongea.
Kwanza Mapokeo ya watu yamekuwa ni mazuri kwa sababu moja, kwanza the way story tumeitendea haki, ambavyo wimbo ambavyo ulikuwa unasema tumefanya, naelewa. Kwa hiyo imepokelewa vizuri kutokana na wimbo pamoja na video imefanyika, kwa vimeoana kabisa, naelewa.
Okay.
Lakini pia hata na quality. Kwanza hii imekuwa ni video yangu ya kwanza kabisa kufanya video kali.
Okay. Kwa hiyo kuna video ambazo ulifanya mara kwanza, yes, niliona. Kweli story watu wameipenda eh?
Yeah, story watu wameipokea vizuri sana.
Basi kwa sababu napendaga watu ndo watoe credit, sio sisi. Unajua sisi tukitoa, tuzungumzie wewe kama photographer, sababu mimi nakujua baadhi ni photo. Oh, alikuwa ni mwanafunzi wangu huyu. Tushamfundisha filamu na nini na anajua yuko vizuri. Nikuzungumzie kama wewe ukinijaji mimi nimekushutia kwa sababu najua hata kama dereva, unajua unaweza kama dereva tumekaa siti ya mbele lakini naendesha gari mimi. Kwa hiyo hata kuja kuna kona, mwanangu punguza mwendo, huwezi kuniambia. Si ndio?
Yeah.
Hata leo mimi naingia studio naimba nyimbo, nitakwambia leo West nataka unishoot video yangu. Hata kama shot sielewi, lakini itabidi nikuache kwa sababu wewe ndio mwenye mamlaka. Tuzungumzie kama photographer na videographer. Umeonaje jinsi tulikuwa tumeshoot? Kuna vitu ambavyo ulijifunza, tuko location kwa sababu hii ni darasa la film online, unajua unaweza unafahamu.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho ulijifunza labda ulikuwa hujui kwenye masuala yako ya harakati zako za videographer na photographer?
Kwanza kabisa nimejifunza vitu vingi. Kikubwa zaidi ni kwenye kushuti. Kwanza kwenye kushuti popote vile, yani kile ambacho unakicreate kichwani kwenda kukitimiza 100% inakuwa ni vigumu kutokana kwamba na nini, labda maybe ufinyu wa budget, lakini pia maana kuna vitu unatoka umecreate imagination kichwani afu unafika location bana, kile kitu ulichokidhania kimeenda tofauti.
Yes, kabisa.
Lakini sasa pale sasa ndo unapoonekana sasa ule ubunifu, ambako sasa kitu ambacho kikubwa nimejifunza ni ubunifu wa kubuni pale pa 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 umepata kitu kingine, umeelewa? Kwa hiyo nimejifunza hapo, ndo hicho kikubwa zaidi kwamba inapotokea hichi inatokea sababu hii, basi kuna sababu nyingine ambayo unaweza kutengeneza faster pale. Eh bana, hapa tulikuwa tupige tukio fulani na kwenye daraja, hamna, hapa tunaweza tukafanya kitu fulani alafu kikaenda na kikapendeza, inakwenda kwa audience.
Kwa jambo kubwa ambalo nimelijifunza napokuwa kipindi tunashoot video. Umeelewa? Ya, kwa pamoja na changamoto zote, lakini kikubwa kwamba ubunifu haufi, unaendelea.
By the way, hii video ambayo tumetumia budget ndogo sana. Sidhani kama ilifika hata milioni.
Yeah.
Haikufika kwa budget ndogo. Unawaambiaje wasanii ambao wanaangalia hii interview labda wanatamanigi kufanya video na mimi wanaonaga ni pesa nyingi, but ni hivyo nadhani wanakuwaga ni waoga tu kuuliza budget. Wewe unawaambiaje?
Kwanza kikubwa kabisa kuambia uoga ni dhambi, eh? Uoga ni dhambi kwa sababu kuna wengine kabisa unakuta wanaogopa, lakini kumbe wanaweza wakaja ukasaidiana nao. Kama mimi umenisaidia, sababu ilitakiwa pale kama bajeti ilikuwa kama inagota kwenye milioni 2 hivi na nusu, lakini tumeenda tumeshuti kama kwenye 900,000 hivi.
Kabisa.
Unaona, kwenye 900,000 ndio imetoka lile chupa.
Video.
Ina maana mpaka video inatoka, ina maana ni kwamba mimi nilijitoa bwana, liwalo na liwe bwana, director T-Romi, liwalo na liwe bwana, sikia director T-Rommyx bwana, mimi bwana ndugu yako bwana, mimi nisaidie, umeelewa?
Liwalo na liwe.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba waache tu uoga, umeelewa? Kwa na siku zote kitu kizuri kina unawekeza pesa, eh? Kwa unavyowekeza pesa ndo unakuja kupata. Kwa mfano mimi ndo video yangu ya kwanza kali ambayo nimeifanya.
Okay.
Video nilifanya zamani, nilifanya lakini ilikuwa ya kawaida sana, umeelewa?
Shout out kwangu.
Kwa sababu nilishuti katika low budget, lakini sikujitusua na nini.
Okay.
Lakini raundini nikakufuata bwana, nisaidie. Kwa mimi nawaambieni bwana, wasanii wenzangu ambao mnataka kufanya video kali, najua kwamba sometime audio inakuja kukaziwa sana msisitizo, yani kuweka msisitizo au kujitambulisha kwa watu kwa video, umeelewa? Kwa hiyo by the way kwamba mimi video nimeifanya, lakini pia imenifikisha mahali fulani, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo mi nawasihi tu kwamba njoni muongee na director T-Rommyx kwamba nani ni mtu ambaye anasikiliza watu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda mziki na anapenda kusupport, umeelewa? Kwa hiyo ni jambo kubwa hilo, mi ndo naweza nikawashauri hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi tukizungumza ni moment gani ambao au labda tuseme tutoke kwenye moment. Kwenye ni shot ipi ambayo ukiangalia unaipenda sana, ah, hii shot nimefanya vizuri sana kwenye video yako yote. Kwenye ni shot ipi ambayo uliipenda sana au ni scene ipi?
Yeah. Sini nimeipenda pale ambako nilikuwa naimba nimekaa, afu mama anatokea anapotea.
Wow, pia ni mimi my favorite scene yangu.
Ile ni scene moja tamu sana ambayo mimi nimeipenda kwenye video yangu. Kwa hiyo lakini scene zote zimekuwa nzuri, ile ndio kama imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo hata mtazamaji anaweza akachoice akaangalia kwamba hapa shot nimeipenda. Ingawa kuna wengine wamependa zile shot za night zile.
Okay, sawa sawa.
Wamependa zile za usiku, lakini
Kama rafiki yangu director Kida the Big Boss.
kapenda shot ya usiku, eh.
So yeah.
Okay. Mi nimefagilia ile kutokana na yale mazingira, kuna nguo, yani kuna uhalisia.
Yaani kuna wanasema kuna depth nyingi sana.
Yeah,
Unajua una shoot sio iko plain kama hii interview, lakini kuna depth, kuna nini makoko rangi zile za nguo nini.
Yeah, kitu kama hicho.
Scene ipi ilikuwa ngumu sana kwako? Kwani ilikuwa kwenye kuishoot?
Sini ngumu bwana ni kwenye pale washikaji wananifuata wananipiga ni kama mwizi, umeelewa? Kwa hiyo kuna nani wanakuwa wanapiga kweli, unaelewa zile.
Okay.
Sasa sababu tuna shoot inabidi tu nivumilie, sababu ni jambo ambalo Watanzania nenda kulitazama, kuna bidi liwe lina uhalisia mkubwa. Kwa hiyo lakini pale nilikuwa kwanza jamaa anapiga na kanyaga kweli, yani ile paka kusema ile bana punguza kidogo inakuwa jao, maana nikisema punguza kidogo huko tunaharibu, lakini pia uhalisia, unaelewa?
Okay. Yeah, kabisa.
Ingawa pia nilikuwa na wasiwasi sana wananchi wasije.
Wasije wakajaa mambo akaharibika.
Wananchi bwana si watu wazuri bwana.
Mimi shot ambayo nakumbuka imenipa ugumu na ulikuwa umenisumbua kwenye kuishoot ilikuwa shot unampiga roba yule mwanamke. Nadhani ndio imefungua video, eh? Yes, shot ya kufungua video ilikuwa ni shot.
No, sio kufungua video.
Haikufungua video, video tulifungua na nini?
Ni shoti ya pili kabisa ni nani?
Ilikuwa verse ya pili.
Nimekuwa mwema kitu kama hicho ni nani?
Nasema shot unampiga yule demu roba.
Roba.
Ah, nimekuwa ilikuwa ni dakika ngapi? Wewe ni nyimbo yako. Mimi nakumbuka maana nimeedit muda kama mwezi umepita au miezi miwili hivi.
Ile tumeweka sasa nani? Sasa nishakuwa mwema, yani ile nilikuwa nimeshapiga roba nini, nishakuwa fresh nafikiri nadhani 100% iko kwenye verse ya pili.
Okay. Verse ya pili, eh? Okay, basi da nakumbuka okay, video zako zilikuwa niliedit kwa kuna version mbili.
Yeah.
Version ya kwanza nilikuwa nafungua napiga roba, eh? Basi version hiyo hatukuitumia, eh? Okay, jamani, hiyo ilikuwa ni West Rocks, West Voice. Da, tumeita West Rock City kwa sababu kwenye masuala yetu ya filamu tumeita West Rock City. Basi kwa mambo yake muziki ita West Voice. Okay. So, tutegemee nini sasa? Budget ilikuwa ni ndogo. So, una nyimbo nyingine nzuri sana. Tunategemea kufanya kazi labda vipi? Next video.
Yani
Nafikiri kama tulaze milioni 2 na 2.5 hivi.
Yaani unajua hamna kitu kikubwa kinaumiza kama uachie ngoma video, uachie video ya kwanza kali, watu wakakuamini, alafu video ya pili uje uzingue. Yaani ni moja ya kitu ambacho kinaniumiza akili sana. I mean kwamba nahitaji at least yani bajeti ya video ya pili Kigoma endende milioni 2, sababu watu wengi sana wamependa wimbo wa Baby eh. Kwenye EP ile EP yangu wamependa wimbo wa Baby.
By the way, ni nyimbo nzuri.
Ya, wamependa wimbo wa Baby ule pale unadai vitu vingi sana. Unadai, nafikiri unaweza ukapata imagination, labda unadai mpaka gari, labda picha drone, outfit tuvaeje. Umeelewa? Kwa hiyo ni video ambayo kwa kweli da, yani hapo kama milioni 2 hivi na nusu da
Itakuwa inabidi ipotee chini hapo.
inabidi ipotee Kama naitupa.
Kama unaitupa hivi. Ah, okay. Ehe, ndio.
Kwa hiyo da, yani ndo kitu kikubwa, lakini najipanga, nafikiri niko mbioni kuachia kuna nani kufanya video ya Baby, lakini pia nafikiri hata pia mashabiki wanaweza waka maanake kuna ukinzani kule, kuna ngoma inaitwa Dua Njema na yenyewe pia sio haba, ina budget na ile pia Dua Njema kuna kidogo, umeelewa? Kwa hata mashabiki wanaweza wakaenda waka komentia watu nataka ufanye video hii hapa hii hapa, ingawa mpaka sasa watu wanaopenda ngoma ya Baby ni wengi zaidi.
By the way, kama unataka kuangalia hiyo video iko link kwenye description kama uko na interest, nadhani utaipenda sana. Mi nawaza, unajua nawaza tungefanya kitu kwanza. Last time video tulifeli kwenye video vixen. Video vixen wote walituangusha, nadhani kuna video kwa una mademu kama wawili wote wametukataa. Kwa hiyo that's yani mazee, music video muda huo utoshage location. Kama mnabisha muulizeni Mr. West. Mnaweza mkapanga kitu na mtu na asitokee. Moja kati ya vitu ambavyo vimenikwaza sana. Sijui mwenzangu wako ilikuwaje?
Kiukweli kabisa bwana, changamoto ya sisi kama Watanzania sijui tuseme ni asili yetu, sijui ni nini au dharau. I don't know, lakini ndio changamoto. Nilikuwa na mavideo queen, ma video vixen watatu, wote nimewaweka katika appointment, wawili wakawa wamesema hawawezi kuja, kwa hiyo nikaa nimebakia mmoja. Mmoja yule paka usiku nampigia video bwana, nampigia simu, sio video sorry, nampigia simu ananiambia basi fresh, kesho kama kawaida anafika location fresh, unaona. Na asubuhi nampigia simu ananiambia ndo naoga nitoke, umeelewa? Unafika muda wa kushuti anakwambia bwana, mimi siwezi kuja. Kwa hiyo ni disappoint sana, ikabidi tu mama pale tuweke tukio la mama lielezee tu, ingawa kuna sehemu kama ile wanapopata shida wengine pale takiwa niwe na mke wangu, umeelewa? Niwe na mke wangu afu tayari tuna mtoto bwana, nishakuwa mwema sasa hivi nina mke nina watoto, umeelewa? Kwa hiyo video vixen alinidisappoint hapo, na ndio changamoto, sijui kwa itakayofuata maybe.
Lakini nafikiri hela ikiwekwa mazana ya kutosha hakuna anayepitiwa.
Hela ya kweli hela sababu
Yes. Okay, ni kutoka kwenye masuala ya video turudi wewe kama director, kipi unachokipenda kama videographer au photographer? Kipi unachopenda kati ya picha na video?
Picha na video.
Yes.
Da, hili swali gumu sana.
No, ni swali rahisi.
Yani ni swali rahisi kwako kwa sababu moja, wewe umeliuliza ambako wewe tayari umesha make choice. Usha make choice. Mimi picha nimepiga, Video nimeshoot.
Yes, video umepiga. Okay, basi ipi unajua uko better zaidi
Better zaidi.
kati ya picha na video?
I see. Siwezi kujijaji.
Huwezi kujijaji, okay.
Eh.
No, utakuwa unajielewa kwamba bana mimi picha zangu ni kali, kwamba safi kabisa.
Unajua nini? Mpaka mimi hoja picha zako ni kali kabisa kali nini?
Yaani kwamba unajihisi, unajua mi napiga picha lakini mi na shoot video, lakini vyote navifanya at the same quality, at the same setting, lakini kuna professional zaidi ambao nahisi anaweza kufanya picha ikawa nzuri zaidi yangu kwenye picha, lakini ila kwenye video wote mnakaa, yani wote nawakalisha.
Naelewa. Ya, ni kweli.
Yani mimi kwenye video mimi nadhani kweli mimi ni mbaya. Kwa nini? Na ni kitu ambacho nimeamua kukifuata. Nilitaka kutengeneza motion pictures, sikutaka kutengeneza still picture. Nataka kutengeneza motion picture, na kitu ambacho nimesomea mimi ni motion pictures. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema wewe mwenzangu, vipi kati ya picha na video, kipi unaishi unauishi uishi humo? Kwa mfano mimi I want to shoot my entire life, sijui wewe au wewe uko kote, wewe multipurpose.
Mimi sehemu kubwa zaidi ambayo nataka niishi Nafikiri kwenye video.
Video. So unabidi unakaa upande wangu nawe.
Nakaa upande wako.
Okay, safi sana. Ulikuwa unampiga picha ya Man Water.
Yeah.
Vipi changamoto zikoje? Najua watu wakubwa kama wewe wanapendaga vitu vizuri. Kwa mpaka amekuamini umempiga picha na maana una kitu kizuri, una video nzuri. Changamoto ziko vipi kwa upande wake?
Kwanza kabisa ni Man Water nimekutana naye kwenye harusi. Kutana naye kwenye harusi nikaa nimempiga picha. Unaona? Tumebadilishana namba kama brother. Baadaye nikamwambia mimi pia napiga picha pia na shoot shoot, akaniambia basi poa. Kwa hiyo akawa ameniamini tu ile from nowhere, akaniambia bwana mimi na tabia ya kumwamini mtu bwana hivi, na ikabidi nikaa nampiga picha, nimpiga picha kazikubali, unaona? Kanichukua tukaenda naye kwenye interview moja hivi, radio moja, tumeenda nikampiga picha. Naweza ngaitaje, si ndio?
Taja taja.
Nimeenda naye Kraus.
Sawa sawa.
Kraus nimempiga picha, lakini pia nimempiga picha za City Sound.
Okay.
City Sound Music zile.
Si hatuna ubalozi, kwa hiyo yote mweke kati tu.
Okay. Nimepiga City Sound, lakini pia nimemtengenezea nani tangazo la City Sound.
Okay.
Duka la City Sound linalouza muziki.
Okay.
Umeona, lakini pia pia kuna ile msimu wa Ramadhani ulioisha nilimtengenezea ile Ramadhani nini nini, tunapiga vyombo.
Vifaa vya music. Ndio ndio. Okay.
Umeelewa? Kwa ni mshikaji kwanza, ni mtu ambao kwanza nilimpiga picha akaniamini, unaona, na pia ni mshikaji wangu yani.
Okay. Kwa ni mtu ambaye unaweza kumfuata. Vipi sasa hivi bado mnaendelea kupiga picha au umebase kwenye usanii? Kwa sababu moja kati ya watu wametukimbia huyo hapa kwenye soko letu. Kaamua aanze kuimba akakataa mambo ya filamu. Vipi?
Yaani kitu ambacho takiwa tukijue kwanza, mi before kwanza kupiga picha nilikuwa naimba.
Kuimba. Ulikuwa mwanamuziki.
Sisi nyumbani kwetu sisi ni waimbaji wa kwaya. Mamangu alikuwa ni mwalimu wa Sunday school, lakini pia alikuwa anaimba kwaya.
Okay.
Kwa hiyo hata sisi majira ya jioni ikifika usiku ile
Baba Bwana Yesu nyingi zile.
tunasifu, tukimaliza kusifu tunaabudu, tunaabudu.
Okay.
Kama leo napewa kitengo cha kuhubiri, umeona?
Jamaa anaona amefurahi anacheka. Na anajijua mwenyewe yuko pale. Cameraman namba 2 anajijua pale namba 2.
Umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kama hiyo siku nimepewa kitengo cha kuhubiri pale, mimi nitakaa nitahubiri, umeelewa?
Nyingi baba nyingi.
Kwa hiyo ile kuimba si mgeni sana, ila sema tu kuja kurekebisha sauti ikae vizuri. Kwa hiyo before sijaanza kushuti, na nilianza kutamani kushuti baada ya kuona baadhi ya video za Bongo Movie, Zile ndo zimenipa, nilikuwa naangalia, vipi bwana, hivi kwa nini video music mbona inakuwa kali hivi, afu nani afu hawa kama wana, unaona kuna baadhi ya shot na nini, kwa nikajikuta na kuja kuja huku na kuja kuja huku, mara nimekuja kwa nia ya kushoot, lakini baadaye nikaanza na kupiga picha, nimepiga piga picha na nini. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza kabisa ni kuimba.
Okay, tunaingia kwenye moment ya mieyusho ya Director Tiro. Ushai kumpiga picha Man Water akwambia hii picha mbaya? Mwanangu hii picha mbaya sijaipenda mwanangu.
Hapana, hajai kuniambia, lakini yawezekana kwa namna moja au namna nyingine labda aliona akakausha kwamba dogo ni si kwa sababu hajai kucomment kwenye video, lakini kwenye picha na 100 kuna siku nilimpiga picha usiku,
Akakiona akakausha. Video mbaya, je, video mbaya?